Hivi mimi nimekuzaa wewe au wewe umenizaa mimi? Unanifundisha sasa tabia, si ndio? Usiniingilie kwenye mambo yangu. Naomba unielewe, sitaki uniingilie kwenye mambo yangu. Hii shughuli ni ya kwangu, nimekwambia nafanya mimi na familia yangu, sawa? Nisikilize mimi ninachotaka kukifanya. Mimi wewe ni mama yako, sawa? Sikosei.
Kwa sababu naomba unisamehe.
Sikiza Tobi, unajua mimi haya yote nafanya ni kwa ajili yako, sawa? Kwa hiyo naomba uniache nifanye kile kitu ambacho mimi moyo wangu unapenda kufanya kwa ajili yako, sawa? Sasa tusichanganyane. Karibisha wageni kama kawaida, wewe niache mimi niweke mambo yangu vizuri. Na mambo chungu mzima nataka kuyafanya kwa ajili yako. Sawa?
Bana, kadri muda unazidi kwenda na watoto wazuri wanazidi kuongezeka.
Ah, jamaa wewe uko serious. Kila mtu anayekuja hapa anakuja na bwana wake. Sasa ukitaka kumchukua mke wa mtu wewe kuwa makini bana, angalia mambo yako.
Tatizo hapa sio mtu kaja na mtu. Hapa swaga tu, wakizifeel sana.
Oya, sikilizeni washikaji. Hem, tufanyeni kilichotuleta hapa. Mimi hapa ni pombe tu. Mwanzo mwisho, alafu habari za madem sitaki.
Vipi?
Wewe mtu mdudu.
Nini kile? Oya, anakuja, anakuja.
Hivi nyie kinachowachekesha kitu gani? Masharobaro wakubwa nyie.
Wewe vipi? Si ufuate kilichokuleta.
Unajibu nini? Kwa taarifa yenu nyie wote hapa hamna anayenipata kwa umri. Afu wewe si Jimmy wewe. Hujui mimi ni shangazi yako? Nakuuliza hujui mimi ni shangazi yako?
Shikamoo shangazi.
Kama mkie bibi yako huko mwangalie. Yaani wewe nimekuona mdogo mdogo makamasi bado na kutoka puani. Sasa hivi umekuwa sharobaro unajifanya hujui watu. Fanya haraka kanichukulie mizigo yangu kwenye bajaji. Simama.
Shoga, mimi naona tufanye amna umuhimu wa kununua madira ya sare, au unaonaje?
Mimi kwanza muda wenyewe nao kwenda kuzunguka madukani bwana. Shule yenyewe mimi naifanya mwenyewe peke yangu. Nimeshawasimamisha watu kibao wasije. Nafanya mwenyewe. Kwa hiyo muda kutoka hapa kwenda kutafuta sare za Kiswahili siwezi. Mimi mambo yangu naenda kizungu. Si unajua? Ah.
Afadhali. Sasa unaona mbona kaangusha? Ah. Shikamoo.
Marahaba. Haya mabegi yote unaenda nayo wapi wewe?
Si nimekuja harusini. Ndio hapo kuna harusi au?
Sasa kwa hiyo kama ndio kuna harusi ndio unakuja na mabegi yote, ina maana umehamia hapa ndani, si ndio?
Ndio nimekuja harusini. Mimi nimeona kwa sababu tumeitwa hapa. Unajua kijijini kule kuja hapa kirahisi rahisi haiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu nimeitiwa harusi, basi nibebe na nguo zangu nije kukaa angalau miezi miwili mitatu. Nikisha nani kidogo narudi kijijini.
Hey, we usinitanie wewe. Yaani harusi ya siku mbili umebeba mabegi ya kuja kukaa nayo miezi zaidi ya mingapi sijui. Wewe alokuambia mjini kuna starehe ya namna hiyo nani? Hii harusi ikishaisha bibi unarudi kwenu kwa taarifa yako. Upo hapo?
Shoga, wenzako wote wanapoolewa huwa wanataka kukaa katika nyumba zao peke yao. Sana kushangaa shoga yangu unataka kuhamia kabisa hapa.
Mimi mwenyewe huyo nilimzea Tobi hapa, namwachia huu mji mimi naondoka. Sasa wewe inakuwaje unapotaka kuja ujiingize katikati? Hayakuhusu bibi, eh? Haya maisha ya watu kwa taarifa yako. Wewe hayakuhusu. Unatakiwa ukatafutia kwako kama kijijini una shamba. Sema nikakununulia shamba ukalime. Hapa mjini wewe hapakufai. Kwanza utakaje hapa mjini wewe? Hivyo wewe wa kukaa hapa mjini kwa unavyojitizama?
Kwa nini unaondoka?
Mimi naondoka, mimi nikae hapa nifanye nini? Hii nyumba namwachia mtoto wangu na mkeo ndo akae hapa. Upo?
Basi tutaondoka wote.
Uondoke wote na nani? Wewe unajua mimi kwa kwenda naenda kuishi maisha gani? Nyinyi ndio mnakujaga mjini mnavamia alafu mnaenda kufanyishwa kazi zisizokuwa za halali. Wewe utaenda kuuzwa wewe usipoangalia mjini hapa. Watu wanawataka watu kama yeye tena wewe hiyo staili yako hiyo. Wewe utatiwa kwenye dustbin wewe hata mwezi mmoja hujaonekana barabarani.
Sikiza nikwambie shoga, haya ni maajabu ya mzee Rajabu shoga. Wewe umetoka huko kijiji umekuja kwenye harusi umekuja kuishi hapa. Shoga, hapa ni mjini eh. Watu wanakuja kwa nani, kwa mkataba maalum au kwa mwaliko. Wewe unakuja kurupu kurupu na mabegi tu unakuja mjini hapa. Hapa ni mjini. Umenielewa? Sasa haya mambo ni shamba sio hapa.
Afu watu wengine sijui wakoje. Kwani mbona nyinyi mmekuja hapa mjini? Mimi mnanifukuza kwani nyinyi ndio wenye nyumba? Mimi sijui, mimi ndo nishafika hapa. Mimi siondoki. Afu tabia mbaya tu. Yaani naona mimi nikikaa mjini nitafaidi. Hamna nitarefuka. Ndio nishafika siondoki. Afu ushabado sijui kwa. Wewe! Ah, acha niendelee mabegi.
Umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda mrefu. Yaani muda mrefu kishenzi.
Kwa nini hujaniamsha?
Shaanza. Sasa ningekuamsha vipi na umelala? Nijua atakusumbua bana.
Ungeniamsha mwenzangu, inahusu. Unisumbua hapa wakati unajua mimi napenda umbea kama nini. Kwanza una jipya huko. Bwana, nimefika zangu mimi jana nimejikamatia danga langu nimelipulula hapa sasa hivi mwepesi.
Yaani tubadiliki.
Nibadilikie nini bwana, maisha yenyewe haya.
Yaani tuwezi kuamini. Hapa nilipo na umeme nikapa na karibia kutapika.
Nipe shuga yangu.
Sasa hivi hapana, sasa sikwambia.
Umeanza kwa sababu unajua napenda umbea, basi unaniwekeza.
Kukaa nao unajua siwezi. Kukwambia nitakwambia kisu sasa hivi. Nitakwambia tusubiri. Na kasija hata pa kuanzia. Yaani sijui.
Mambo leo.
Unajua kitu mimi kinachoniumiza kichwa kuhusiana na hii mipangilio, yaani huu utaratibu wote unafanya kichwa changu sio? Lakini wewe upaswi kuwa na tabu kwa sababu ndugu zako sisi tupo. Hakiwezi kuharibika kitu. Sio, umenielewa? Mjomba, vipi mbona unalia?
Mtufika makubwa sana. Tumekuja salama mpaka Ubungo, salama salimini. Tumeshuka sasa, tumetoa mabegi, tumeweka hapo nyuma. Mwenzangu unajua angalia, kumbe ashangaa basi. Sasa mimi namwangalia hivi, wapi huyu? Geuka hivi. Ah, hamna begi.
Basi msikia, basi haina haja ya kulia. Mimi hilo swala nitalishughulikia litakwisha.
Yaani kaka, mimi nilipofika pale nikakuta watu wamejaa. Sasa nashangaa hao watu kuna nini? Nikazunguka hivi nikazunguka ile basi mpaka konda akawa ananiuliza, "Wewe unazunguka nini huko?" Ikabidi nirudi sasa, nikarudi kwa mjomba.
Sasa uchungu nao mimi. Katika ile begi ile na ile suti alinunulia babako ile. Yaani kitimiza mwaka huu kimalizika ina miaka hii 10 baba imeondoka.
Sikia basi mjomba. Twende kwanza ukapumzike. Hilo swala mimi nitalishughulikia na litakwisha.
Lakini nani, yani mimi hadi zile kuku ujue zile ndo zimeniuma zile, kwa sababu hii sikukuu hii sasa tutakula nini nani kaka?
Basi usijali.
Hello. Naomba uje chumbani kwangu sasa hivi.
Ulichonitia?
Nilikuwa nimekumisi tu.
Hebu acha ujinga bwana.
Ndio maana huwa sipendi kuwa karibu na wewe. Lakini unajua kila saa natamani niwe nakuona.
Unajua brother yupo chini hapo.
So what? Yuko busy huko na wageni wake, after all nyumba ilivyo kubwa hivi mpaka afike hapa ni leo.
Acha nikachome nyama bwana.
Dominic, umechoka kuniona, si ndio?
Sio hivyo Juliet. Wewe unajua kila kitu. Kwa unapenda kunionea lakini
Dominic.
Bwana, usije ukapokea simu ya mke wangu kwa sababu yeye anataka kuja hapa.
Jeff umechelewa. Mimi kanipigia muda mrefu sana nikapokea.
Umemwambiaje?
Ndio nimemwambia kama tuko hapa. Kwa sababu mimi sikupata yote, wewe kunibrief kama nisipokea au vipi?
Umeshaharibu kila kitu yani. Yaani umeharibu kila kitu yani.
Hivi wewe na mke wako mtaacha lini kuvurugana?
Bwana mimi nimemchoka bwana, nimemchoka, yani nimemchoka kabisa yani.
Jeff, usiseme hivyo kaka. Ukisema hivyo unanikosesha nguvu na mimi kwa sababu mimi si ndio nina pirika za kuoa hizi kaka. Ng'ombe mshinde nundu yake bwana.
Tanzania.
Karibuni sana. Sote.
Umetisha sana.
Anakuaje?
Cha fresh mwanangu.
Yaani mimi nategemea mimi ningewakuta nyinyi, lakini matokeo yao wao wamewakuta nyinyi.
Umewahi kabla yetu brother.
Bwana, karibuni sana.
Fresh lakini kweli.
Maana kikao kimepooza mjue. Nikasema kweli timu haijatimia.
Kweli mwanangu yeye nashangaa. Nimefurahi kuona brother.
Mwanangu.
Yeah, long time, long time. Lakini vipi fresh?
Kama kawa.
Naona ni mpango hivi mzee.
Sasa si ndio hivyo, timu imekamilika, si ndio hivyo?
Kama
Sasa kunani ngwani?
hakuna mbonde hapo.
Janet! Janet! Hey! Hey! Nishike. Nishike nazimia Janet nazimia.
Nini bwana?
Ah, nazimia. Ai, Mungu wangu. Nazimia. Ah.
Una jambo gani? Nakujua ujue.
Janet harusi na vishawishi. Hey, na vishawishi harusi. Yaani sasa nilikuwa natokea huko. Naenda hivi. Kugongana hivi. Hey! Janet, mkaka mzuri. Yaani mimi sijui ametokea wapi. Ni mzuri, unajua mzuri. Nikachanganyikiwa. Akabaki anaangalia sana macho hivi. Nakupasua. Janet, ni shida. Yaani sio nilikuwa naenda. Nimekumbuka. Nilikuwa nakuja kukupa wewe umbea. Sasa ndo nikapita njia hii. Nimegonga naye hapo kwenye kona. Mwisho wa siku nikasema hata kukuletea umbea. Nikabakia pale na hey baby. Oh, yeah.
Nakujua mgonjwa.
Nimekumbuka nilikuwa nakuja wewe kukupa umbea. Sasa nikakutana naye. Ndio aliyenifanya mpaka nikachelewa unajua. Nimeenda nikakaa pale nikajisahau kabisa nikabaki na mwazi. Ila nilikuwa nakuletea umbea.
Bwana nipe umbea tena kutaruka. Mimi nakujua.
Amekuja mwenzangu Maki.
Wewe.
Nini sasa?
Nataka mmoja yule mwanamke lakini.
Mwanamke wapi? Kaja mwenyewe.
Mwenyewe peke yake.
Kaja peke yake, nimemwona macho peke yake jiji la mwanamke.
Peke yake amekuja.
Ndio nilikuwa nakimbia kuja kukwambia. Kaja mwenyewe.
Ajipodoa hapa nje vya kujipododo. Naenda kumfuata mwanamke wake aje asije, mimi akija tutapambana.
Podoe tu shoga yangu. Hebu niache tu.
Babake amekuja kweli ndugu yangu. Danganya na kufurahisha.
Yaani baba, hapa hamu yangu mimi natamani harusi isogezwe mbele tu. Tunapata raha sana hapa. Tunakula AC tu yani. Raha tupu.
Na mimi bora isuje alivyo mjomba, naomba na mimi mwenzio be.
Alafu wewe mshamba sana. Sasa unaomba kitu gani? Ndio maana mimi kuchukua kule kijijini kukuleta hapa. Wasikia? Uje uoshe macho. Wewe ungezoea sana kijijini wewe.
Nashukuru sana mjomba kwa sababu kule kijijini kwa kweli ndichosi nilichoka.
Sasa nakwambia kitu kimoja sasa. Naomba unisubiri hapa hapa nakuja. Naja sasa hivi.
Sasa mjomba utaniacheje ulijumba lote ili mimi sijazoea, twende wote tu mwenye niujue mji. Nataka niujue mji na mimi.
Tafuta siku moja mimi nikutembeze mji mzima. Nikutembeze mji mzima huu. Uangalie mazingira yalivyo kusudi upate nini cha kuongea kijijini.
Basi kwa kweli mjomba. Sasa ipo nene sasa hapo ndio sasa kige nene nilipokuwa natafuta mimi ndo nasema hapo sasa. Ndio hivyo. Yaani ukifanya hivyo mjomba umeua. Nitashukuru sana kwa kweli mjomba. Mungu yumame ndio ukisema asante.
Mimi habari za kufuatwa kufuatwa nyuma nyuma kama mkia msipendi. Wasikia bwana, unaniboa wewe.
Mjomba inabidi nisoee tu bwana. Kwa nini umekuja wote nisoee tu bwana.
Watu kuja wote lazima nifuate fuate nyuma kama bata ni. Watu wawili kama tukwenda.
Muda bwana mjomba nisoee nisamee bwana.
Hapa twende.
Hai.
Oi. Ile juisi sasa makabuni na shemeji yenu nene. Ah, moja mbili kapita zigo moja hilo baba.
Kama kawaida yako.
Ile kana naibia hivi na kuicheki fungu fungu kweli, nyungu nyungu hatari. Kali napita nataka kuibia hivi ngambia wewe unaangalia wapi?
Mimi hizo zinanitokea. Ah, mara kibao mshikaji.
Bana mimi je? Ah, mimi ndio noma sana, zinanikuta sana. Ah, stress. Noma sana.
Mambos.
Yeah, poa.
Mark.
Hey.
Nakuomba kidogo niongee na wewe.
Amna, niko busy napiga story na shikaji. Kesho kabisa.
Basi bana. Njoo vile.
We, mbona mkazia mtoto wa kike namna ile rafiki yangu?
Ni anazingua. Ah, hadi anaribia kwa Lucy mshikaji.
Mwanangu, lakini umemfanyia ukauzu. Yaani ukauzu sana, umemfanyia ukauzu.
Shikamoo.
Ah, sasa shikamoo zako utakunyima nini? Niambie kaka mambo, nikwambie mambo poa, au sio? Si ndio? Sasa unaenda?
Okay, samahani.
Ah, bwana. Jina lako nani tafadhali?
Babangu. Nakuheshimu.
Wewe ni mtoto wewe.
Siko kwenye mood, please naomba uniache.
Tafadhali.
Naomba nipite.
Mimi mind flat, ni mtoto wewe. Na umezidi kupata kwa. Unapenda kwa nyuma kama bata. Unaona sasa? Hii ndio bata na wanawe. Bonge la kibao. Tukapeleka kwa mkula hiyo. Mimi kiona kile. Twende twende. Sasa unajua kumfuata kwanza kumfuata hiyo.
Da, udemu anazingua kinoma mshikaji wangu.
Unaye hakati tamaa au ndio ana force tena duka la embassy yeye anaulizia vipodozi. Lakini sikizeni, light ingekuwa ni mimi ningemalizana naye. Si unachapa tu afu maisha yanaendelea. Wewe unashindwa nini?
Ana mapenzi hadi shetani mwenyewe anaogopa. Ananiharibia hadi kwa Lucy mshikaji wangu, afu Lucy wangu kesho tu anakuja.
Umemuona huyu? Ameshaanza mambo yake huyu.
Bwana msubiri kwanza, subiri. Subiri mara moja huyo. Mke wangu. Unakuja kesho? Sasa utakujaje kesho wakati mimi narudi kesho nyumbani? Usije bwana, mimi sinarudi kesho. Embu Kiberuka. Eti naye anataka kuja. Sasa nakuja kufanya nini huku bwana?
Lakini sasa yule si mkeo, kwa nini asije?
Sasa aje kufanya nini bwana? Mimi atanisumbua, sitakuwa free kabisa yani.
Unajua yeye hawezi kuwa mkorofi kama wewe uko sawa. Mimi naamini wazi kwamba hakuna makubaliano yote yamepita. Lakini kama mngekuwa mmekubaliana vizuri, hakuna kelele wala asingesumbua kama hivyo.
Wewe si unaongea tu mume wangu. Wewe si unaingia kwenye ndoa. Sasa utajionea mwenyewe.
Asa Jeff unanitishare.
Sio nakutishare, utajionea mwenyewe mambo ya kwenye ndoa yanavyokuwa.
Mambo ya zipomba pomba.
Zipompe pam pam pam.
Unanionea sana.
Nakuonea kwa kipi? Unajua sisi ni ndugu kabisa, tutaki kuonyesha ukaribu wetu mbele za watu.
Huna lolote, muhuni tu wewe.
Uoni gani nilionao mimi?
Mimi ni binamu yako, hatuna undugu wowote.
Sikiliza, sisi ni ndugu. Hapa tumekuja kwenye harusi. Wacha tumalize swala moja la harusi, mambo ya mapenzi yatafuata baadaye.
Wewe ndio umeharibu akili yangu na wewe ndio umeanza, na mimi nakupenda sana.
Nimeharibu akili yako kwa kipi? Sikiliza, haya mapenzi, mambo mengine yatafuata baadaye. Wacha tufanye harusi, mambo mengine ya mapenzi yatafuata baadaye. Acha ujinga.
Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa kwa Janet.
Masaa mawili umekaa mbali na mimi manake?
Hey, baby.
Wewe chukua hiyo hapo na wewe chukua hiyo sufuria. Nenda kajaze huko. Kajaze huko, alafu utapeleka kule.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Naona mambo si mabaya. Mambo yazidi kupamba moto humu ndani. Kupendeza, mashallah.
Sasa si shughuli jamani, lazima nyumba ipendeze kaka.
Jamani. Halafu hili kabati?
Hiyo ya kupashia moto vyakula.
Sisi mpaka tukoke moto ndo usiga ugadajana ndo uchome na moto, kumbe unabanika hapa tu. Na hili nini sanduku? Huu mfuniko wake kama ile madeno ya kutengeneza nywele, mtia kichwa ukitoa nywele zimenyoka.
Hii mashine ya kufulia nguo.
Aka? Hapo mjini mna raha nyinyi. Hapo mnafua tu.
Likutumiza akitoka tayari. Sisi mpaka tukaze meno, pua zikazwe. Pua kama mshumaa ikazi. Pua ikatakata nguo nayo hoi. Sasa mama, kuna habari. Ule mpango wangu wa suti ya harusi vipi?
Kwani wewe ulikuwa umeshaongea na Tobi kuhusu nguo? Sasa nikwambia atakununulia suti.
Pamoja na hivyo nishamwambia, lakini naona suti sioni. Sasa wewe nakutuma wewe uende mwambie hivi, yule mzee aseme.
Tokeni nje tuende mkafanye kazi. Kuna kazi chungu mwenyewe za kufanya. Mnalala mpaka saizi inakuwaje jamani wanawake?
Shangazi, shangazi sawa.
Mimi nachotaka mimi amkeni twendeni mkafanye kazi. Nyinyi hamkuja hapa kuja kwa ajili ya kuja kulala. Kama mkitaka hivyo basi mzike subiri mkakuja siku ya harusi. Sio mnakuja hapa mapema alafu mnakaja hapa mnakuja hapa kazi ya kunywa pombe na kulala tu. Hiyo nafasi haipo. Hivi waume zenu nyinyi kama wanawake mnawapigaga saa ngapi? Ndio nyinyi wanaume zenu kuja kuchukuliwa na mahausi gani nenda mnalia na njia.
Shangazi, shangazi taratibu basi. Niambie basi mimi huyu rafiki yangu shangazi.
Nimeshamzoea huyu, ameshakuja hapa nyumbani karibuni mwaka mzima. Ana ugeni gani? Mwanamke hana ugeni akifika katika nyumba ya mtu. Jikoni anaingia, deki anapiga na nguo anafua. Hebu amkeni bwana.
Amka shangazi.
Haya basi ndio haya, fanyeni haraka. Nakusubirini huko mimi. Sio mnajifanya mnalala hapa mnakuja huko saa hizi. Tunakuletea upumbavu hapa.
Mlango, mbona hujafunga mlango?
Nafunga mlango na kati wewe umeelewa muda wote afu unaniambia mimi nifunge mlango na kati wewe ndio wa mwisho.
Nani wa mwisho alikuwa anakuja?
Wewe hapo.
Ah, mimi kitu kingine sijui ukoje. Huyu kwamba funga mlango, unajua kabisa kama tutakuja kuamsha asubuhi.
Na mimi siamki saizi, siamki.
Uamke kwa uamke.
Siamki.
Uamke.
Siamki.
Uamke funga mlango tuende kaoshe sasa vyombo.
Oh, kafunga sasa hivi hapo maana ataingia tena.
Kaoshe vyombo.
Siendi.
Debora. Hebu amka.
Nini lakini?
Amka uniambie kwa nini umeiba hii keki? Hii keki mimi nimenunua kwa sababu watu wote wale hapa ndani. Wewe kwa nini umekuja kuiba, umekuja kuchukua unaila huko ndani?
Sasa mimi ningefanya nini? Chai na nyuma chai hajaletea.
Sasa ndio uchukue keki yote hii kweli jamani Debora unakuja kula kama nimekununulia wewe?
Kwani keki hiyo haijabaki? Si imebaki hiyo hapo.
Wewe mimi usiniletee kiburi wewe. Kwanza amka ndani nje kuna kazi chungu za kufanya.
Mama mbona mkorofi lakini mimi nimelala nikuja kuniamsha.
Alafu wewe unajua mimi nitakuflash wewe. Usiniletee jeuri.
Thubutu unifashi uone, jaribu uone. Unajua nini?
Hebu amka bwana, amka utoke nje. Wewe umekuja kulala hapa ndani?
Mwenzako nimechanganyikiwa hapa, sina sare, sina gauni la harusi, kesho sijui navaa nini. Wewe bado unisaidia mwenzio unakuja tena una yaani wewe mama sijui upoje.
Sasa sikiliza, kwa sababu ya kiburi chako ningekwenda kukununulia nguo, lakini kwa sababu una kiburi sikununulii nguo na utavaa junia. Wewe unaifanya mjanja wewe. Wewe huwezi kuchukua keki yangu uende ukaile wewe. Mimi nimenunua kwa sababu watu wale kwenye harusi unakuja kujifungia ndani unakula mpaka unavimbiwa. Sasa ninaichukua keki yangu alafu nikuone tena uje ulete miguu yako hapa.
Nikatie kipande changu niachie hapa.
Wewe shika dabu yako, umenunua wewe. Unajua gharama yake hii.
Yaani mtani sijui mpoje. Nakuja mnanisema sema, nafika hapa tena bado tu. Asa mimi nikafanya kazi gani? Wewe si uondoke ufanye shughuli zako, kwani humu ndani sika mtu kaja kivyake. Fuatiliana tu.
Fuatiliana nyumba ya kwako hii.
Atobi maana mimi na usafi na keki hapa.
Sina raha kabisa. Najuta hata kwa nini nimekuja kwenye harusi.
Kwa nini?
Joel ananisumbua sana.
Wewe mimi sishakukataza kuhusu Joel, ha? Sisi ni wanafunzi, inabidi tusome tuangalie maisha yetu ya mbele. Mambo ya mapenzi baadaye. Kwani wewe yule si ndugu yako yule? Si ndugu yako yule? Kwa nini unafanya hivyo?
Lakini nampenda.
Sasa ukiendelea kunieleza ujinga wako unaonieleza, nitamwambia mama na mama mkubwa. Endelea.
Usifanye hivyo, usimfanye hivyo.
Nini?
Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyompenda.
Sasa kama ukitaka nisiseme, naomba uachane na huo ujinga na tuangalie shule. Umenielewa? Sasa sema umenielewa, namwambia mama.
Nye. Nini? Wakina mjomba akina sangasi wako huko nje. Nye mnavaa viguanda gani hivyo vinguo mnavyovaa hivyo vifupi jamani? Hamuoni aibu kule? Hey, mama wewe nene yanze genye. Hivi nye nime hata kuongea nene ndile mwa jamani. Vinguo jamani.
Wewe una akili kweli? Wewe una akili? Hivi kwanza umefanana kwenye harusi? Ufanani na mtu hata mmoja kwenye harusi. Unaona kuna mtu unafanana naye kwenye harusi? Bado ukafanya kazi za tours huko unakaa unafanya pa yani tu.
Mwisho wa siku mambo yalienda kama vile tulivyopanga. Kwa hiyo wote tukawa tuko katika wakati ule ule ambao sisi tuliutaka.
Ila Tobi, leo breakfast yako ya kinyama.
Breakfast fulani na maevelishingi.
Aweshtukia.
Baby. Ah.
Dunia hii.
Kinachokuchekesha?
Kipi kilichokufurahisha, kinachokuchekesha hasa? Kipi?
Mwanamke vipi? Mimi nacheka na maisha yangu. Kucheka nimeumbiwa, kwa nini nisicheke? Eti.
Ndio tabia gani? Ukiingia ukingoni
Hao bana.
Sijui kuna watu ajabu rafiki yangu. Nice.
Sasa unafikia akichukua hiyo, si kama tembo tu kampa nyanya.
Kwani upendi kunisikiza mimi mume wako?
Yaani mimi siwezi kukaa peke yangu bila wewe.
Sasa ungevumilia tu mimi ningerudi kesho. Eh? Au ndio umekuja unataka kutiania aibu huku?
Yaani kama unataka aibu utaipata. Yaani mimi siwezi kukuacha. Yaani lazima niende na wewe. Wewe mjana mke yote ile mizuri mizuri mimi nikakae na kusubiri nyumbani. Mume wangu hivyo ulivyokuwa mzuri. Wewe ah siwezi.
Hujiamini?
Eh?
Hujiamini?
Ah, sio kama sijiamini mume wangu, wewe mume wangu mzuri. Hebu angalia macho yako yalivyokuwa mazuri mume wangu. Ah, siwezi mimi bwana.
Sikiza mke wangu. Hakuna mwanamke yoyote hapa mzuri zaidi yako wewe, na ndio maana nikakuoa wewe. Kila siku hii kauli nakwambia hakuna mwanamke mzuri zaidi yako wewe, na ndio maana mimi nikakuoa wewe. Kwa hiyo naomba kila siku uelewe hili.
Kweli? Unaniongopea.
Kweli, na ndio maana niko na wewe.
Tobi, nakuomba mara moja. Nimekuita unipe hiyo hela niwatumie akina mama kwa sababu wanataka kuja jioni.
Sasa ndo nini nashindwa kuwasalimia watu?
Baby, nitaanza kumsalimia mtu mmoja mmoja kweli mimi nitaweza?
Mchumba wangu mpendwa. Salamu lakini haina ufundi. Inahitaji busara na hekaya, sio?
Okay, nitawasalimia kwa sababu bado wapo tu, sioni sababu ya kufanya hii kwa mada.
Sorry kama nimekosea. Nipe hiyo namba basi nikutumia pesa.
Okay. 0652 610 602. Ah, mimi niko chumbani kwangu.
Umependeza.
Thank you.
Karibu. Oh my God.
Sikiza nikwambie Miriam, kama huyu yuko humu ndani umalaya siwezi kukaa, naondoka.
Lucy, mambo yaishe.
Kweli Miriam, siwezi kukaa.
Nini? Kweli Lucy, please.
Siwezi.
No. Toby!
Miriam, mimi siwezi kukaa, siwezi kukaa humu ndani.
Mark! No, Lucy, please. Toby na Mark! Baki! Please, please, please.
Siwezi.
Please, Lucy.
Kweli siwezi kukaa.
Toby, Lucy anataka kuondoka.
Yaani kama malaya yuko humu ndani mimi siwezi kukaa.
Kama nisikize basi.
Siwezi kukaa, naondoka. Bwana nirudi zangu kwa nyumbani.
Hey.
Lucy, please.
Ah, nisikize basi. Lucy, nakupenda ndio maana nimekuita hapa. Sina chochote kuhusiana na yule mtu. Please stay.
Wewe basi ukiwa unatoka si umpigie mje naye. Huku hamna mambo ya kadi. Nani anakuuliza kadi mami bwana, mpitie mje naye bwana. Sasa huku kadi nani atakuuliza? Huku hamna hata mambo ya kadi mama yangu bwana, mpitie mje.
Yaani nakwambia wewe acha tu. Watu lakini nasikia wanakuja kuja huko nje. Mimi si unajua niko huku ndani. Ah, mimi si unajua mwenzako kujichanganya changanya na watu. Ingia. Ingia, mlango uko wazi. Mambo right, mami.
Sasa hizi shangazi.
Nzuri.
Mimi nimekuja toka jana sijakuona, kumbe ulikuwa ndani eh? Nzuri. Umependeza. Tobi anajua kuchagua jamani. Mimi naitwa Debora, shangazi yake mumeo anayekuoa kesho, Tobi. Mimi natokea huko Kilombero. Alikwambiaga analima mpunga eh? Mimi ndo nasimamia. Shangazi bwana. Mimi niko nje. Umependeza. Una pozi.
Kwa hiyo hapa ndo umeshamaliza eh?
Ya papa ishakamilika tayari.
Imependeza. Sasa unajua hivi inabidi uliweke pale ulipotengenezea pale.
Ndio.
Baadaye hapa kutakuwa na movement ya wageni wengi wanaingia na kutoka, wanaweza wakajaribu.
Ah, haina shida mama, haina shida kabisa.
Lakini umejitahidi mambo nzuri.
Kazi professional zetu. Kazi professional zetu mama hizi. Haina shaka basi.
Haya, basi baadaye usisahau kulitoa.
Haina shida. Basi ngoja niendelee na maandalizi mengine.
Haya, haya. Haya.
Zuri.
Umeliona eh?
Zuri. Mwenzangu, mko wako ndivyo alivyo.
Amefanyaje?
Nimetoka hapa nile nikamsalimie kule juu. Alivoninyali, nimekoma.
Kwa nini kumzaba vibao? Ungemzaba vibao ajue wewe ni nani hapa ndani. Hakujui yule wewe.
Hivi ndo tabia yake au?
Mimi wewe unajua maisha yangu ninavyoishi. Mimi ukiniletea upumbavu na kuzaba vibao. Sasa nakushangaa wewe kwa nini ulimwacha?
Sasa na wewe shoga yangu.
Hey.
Wacha kushushua kama sio mbea kitu gani? Kutoa hivi mguu vyako mguu mosi mguu pili nyapu nyapu kwenda kule ni kitu gani kilichokupeleka? Kama sio mbea.
Humu ndani bwana, kidogo tu kunishushua huku nashushuliwa huku nashushuliwa ndo nishaamua. Mimi nimeenda niende nikamsaminishe kama anafaa kuolewa au hafai.
Amekuongea.
Sasa hicho wewe ndio kilichokuponza. Wewe ndio kamsaminishe, wewe ndio unayemuoa. Anayemuoa ameshamkubali ndio atakuwa mke wake. Wewe kinakuhusu kitu gani? Na wewe saa nyingine yakukute wewe.
Yaani huyu Deja huyu kazidi. Yaani kaka umbe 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 umbe. Mtoto wa kike. Mengine uachage.
Hii nyumba bwana hii. Mimi ndo nishaamua, mimi nafanya yangu, mtajua wenyewe bwana.
Kwani Lucy ni nani hasa mpaka mimi anaanza kuniongelea? Si mpumbavu mmoja tu. Kwanza mimi huyo bwanake mimi unafikiri mimi nina shida naye?
Janet, calm down. Calm down. Who is she by the way? Eh? Sio lolote, sio chochote. Anakutisha kitu gani? Hivi hujamzoea tu, hujamzoea.
Sio kumzoea kwa sababu ananiongelea zifu kama yeye huyo bwanake ni bonge la bwana. Kumbe pumbavu tu, wote mapumbavu tu. Huyo bwanake mimi nikitaka kumweka hapa sinamuweka dakika sifuri. Sijataka tu kufanya umalaya wangu.
Chana bana, anakutisha nini huyu? Hana lolote bana. Kutisha kitu gani? Umemzidi uzuri, umemzidi kila kitu. Sana anakutisha nini? Yule anakuogopa, anahisi labda ukitokea hivi bwanake yupo, utamchukua kwa sababu unajua wewe naye kaa jini. Ukitokea hivi mtu anashtuka.
Hivi hamwezi kufikiria kwamba huku ndani kuna watu wamepumzika? Can't you have a manners even for a minute? Hatutaki hizo kelele zenu please. Stupid girls.
Hey! You. Hey, hey, please. Unajua mimi sometimes nalaumu serikali. Hivi serikali ishindaje kumchukua kumpeleka makumbusho?
Wote ni wa mimi.
Sasa angekuwa kimuulisho cha wazungu. Mtu mbaya sura kama ngumi. Hamwezi kutulia for a minute. Mtu sura kama ngumi.
Pata hapo ule ujasiri.
Nini?
Ujasiri kupita.
Mimi nashindwa kuelewa. Na huyu akiolewa huyu. Kwambia
Mara umepita ukamnyakua yule mume wake.
ila huyu. Nakwambia yaani huyu dakika amekumbusha. Mimi sijui anafanya nini mjini. Unajua akikutana na usiku anaweza kukimbia.
Nilikuwa nimenuna mpaka nimeanza kucheka.
Chineke. Chineke mbam. Ai.
Yaani mimi sijui hata yule Janet amekuja kufanya nini. Yaani simpendi, sitamani hata kumuona. Natamani kesho harusi tu ifike niondoke zangu.
Lakini mama, wewe umenifuata mimi.
Hata kama Janet na Miriam wote ni wanafiki. Bora sasa hivi niwe na kazi zangu ndani nashinda na wewe. Kama upo nitalala.
Sawa. Harusi yenyewe si kesho tu. Tukimaliza faster tunasema. Au?
Ndio.
Hii kwa ndo unamenya kesho. Utawafunika vipi?
Naomba nimefanya nitawafunika hadi bibi harusi wenu.
Sasa hii ndo unafanya. Inakaa shingoni, mkononi. Wacha.
Ndio hivyo.
Nice.
Nzuri lakini.
Yeah, very beautiful. Come on.
Thank you.
Karibu. Okay.
Jamani, nina shida mwenzenu, sijui mtanisaidia.
Kuna nini tena?
Nana nenda mjini kesho akaninunulie nguo ya harusi.
Wewe usubiri harusi tu, hapana tena nenda mjini.
He, mwenzangu, hii harusi yenyewe ishaanza kunitia kiwigu, maana naona hata sielewi. Ah.
Umechoka nini? Kuna nini?
Mwenzangu, kielele changu umbea. Kwatu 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 kwenda kumsalimia bi harusi. Toka nimefika sijamuona. Ndo nikamuone tena. He? Alivyoninyani. Nimekoma mie.
Unajua unaniambia kitu cha maana, kumbe unaniambia huyo kinyago ana nini cha maana? Ana sura kaa ngumi. Mimi nishamwambia huyu bora aende makumbusho ndo akakae. Hamna bibi harusi, hamna ni asikutie stress kama ni huyu.
Anakupa stress za nini yule? Na ile sura yake jamani, kwani anaringa yule lakini?
Hivi bi harusi mwenye kabila gani kwanza? Maana
Wewe naye umezidi umbea. Sasa kabila na usuni, kabila utalijua kesho kwenye harusi na usu.
basi nimekoma.
Ndio maana umesutwa.
Njoo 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 njoo. Njoo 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 njoo. Hapo hapo ulipo naomba mzigo wangu.
Alafu wewe.
We.
Sasa hapa mimi nimefuata kusherehekea au tumefuata kudaiana madeni?
Unisaidie hela yangu. Unanipa
Tena wewe usitake kunifanya punguani wa akili, mimi pungu kuliko wewe. Mimi hapa nimekuja kusherehekea bibi, kufurahi na kujiashua, utaka kunichanganyia. Hebu nipe. Wewe mama bibi harusi! Mama mwenye nyumba. Wewe.
Wasiwasi wangu mimi ni kwamba huku nahitaji still picha, lakini wakati huo huo huku swala la video linaendelea. Kwa hiyo wewe utajigawaje?
Kwanza zinahitajika kamera 4 ya na skrini 4 ambayo moja tunafunga upande wa huku, nyingine tunafunga upande wa huku. Kila kitu kitakuwa kinaonekana, matukio yote.
Okay, ambao screen unazifunga double.
Double. Yeah.
Swala la gharama.
Gharama sio tatizo bwana. Tushafanya hizi kazi mimi na nafikiri hatutagombana.
Mimi ndugu yako lakini nahitaji discount.
Naelewa sana.
Samahani na shida naye mara moja.
Debora, hata kusalimia unashindwa, unaanza na shida tu sio?
Nitakusalimia tu, nitakusalimia. Sasa hizi. Na shida na wewe, nitakuamkia tu.
Uwezo, dakika mbili.
Haina shida.
Shikamoo.
Na shida gani?
Nisaidie mwenzio, sina nguo ya kuvaa kesho harusini.
Hiyo nguo kuna sehemu umeiona au kama umeiona shilingi ngapi?
Hapo sawa. Kule dukani nimepita nimeziona. Mimi navaa tu magauni yale ya kitoto, hata sio bei sana. Gauni 20,000, kiatu 10,000, kusuka 20,000. Hata sitaki hela ya chips na soda, hata si. Mimi nakunywaga juisi tu siku moja moja.
Kwa na juisi unataka hapo, sio?
Si wewe nisaidie tu hiyo hela nikanunue nguo.
Shilingi ngapi umesema? Ni 50,000.
Asante.
Hii.
Asante.
Nisalimie basi.
Shikamoo. Shikamoo.
Sasa mimi Sasa niambie kuna kitu. kitu. Sasa unaogopa kitu gani?
Wewe jioni ulivyokuwa mkubwa afu mimi mdogo. Kwa nini usifuate wakubwa wenzio?
Sikiza nikwambie. Hizo falsafa za kizamani mshikaji wangu. Siku hizi mambo yamebadilika. Hata ng'ombe anamla bata. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ninachomaanisha ni kwamba mapenzi hayachague, sio mtu mzima huyu mtoto, sio, unanielewa vizuri? Yaani vyovyote vile fresh tu. Cha msingi mapenzi, watu kupendana, watu kupeana raha duniani, sio, unanielewa vizuri? Hebu sikia kwanza. Piga namba yako ya simu.
Sina simu.
Ah, mbona atakunibania rafiki yangu, mbona atakukutesa moyo wangu wewe mtoto. Andika namba yako bana.
Sina simu.
Sasa sikia basi. Kama tunaweza tukaonana leo, eh? Mimi na wewe tukachomoka mara moja tukaenda tukazungumza sehemu kimya, hamna hata watu wanasema.
Sitaki.
Eh?
Mm.
Usipige kelele basi mpaka watu wasikie. Alafu mtoto wewe. Wewe mtoto, nitakununulia simu. Eh.
Dada, nitaka varanda hapa, sebuleni hapa. Kuna
Vipi wewe?
Eti mkwalani nitaka kaniambia eti baadaye tuonane kule.
wasemaje wewe?
Ndio, eti kanitongoza kule nyuma.
Kwani Alan hajui kama ni ndugu yake jamani? Yuko wapi?
Yuko kule nyuma, eti ananiambia eti mimi ananipenda kati mimi mtoto afu yeye mkubwa.
Pumbavu mkubwa huyu. Wasemaje mshenzi huyu? Dada, wewe pumzika. Wacha nikamwone mimi mwanamume mzima.
Hebu nyamaza basi, nyamaza na wewe.
Kile mawe chemba. Kile mawe chemba ni aibu. Sasa wewe kule umefanya vitu gani kule ndani? Ha? Umefanya nini kule? Yule msichana mtu mdogo bado. Ha?
Yule ni mwongo. Fika unajua mjomba, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini nifanye hivyo?
Yule hawezi kuwa muongo. Wewe umemtongoza kule mtoto. Halafu unapenda kutongoza mtoto havina akili kichwani bado. Sasa yule kama mke wako anafahamu ile tendo, huwezi kuona kwamba kwa mambo makubwa sana hapa.
Mjomba sikia basi. Mimi naomba mambo yaishe sawa. Sitorudia tena.
Hivi kaka mjomba wewe, midafu yote hiyo huoni sambi kwa kweli? Mtoto ukidoto kidogo kama kile amoni sambi hivi kwa Mungu nyi.
Alafu wewe.
Sasa nawe nataka kusema nini? Nataka kusema nini? Eh? Wala kusema nini? Kunifuatafuta nyuma tukaa mzimu, twende. Twende.
Moyo umevunjika vipande chini, siwezi vikusanya. Unasema baby it's over, lakini damu bado yanuka jina lako. Moyo umevunjika, unasikia, unanisikia kweli? Nalia kimya ndani ya kifua. You broke my heart, moyo umevunjika, yeah.
Mapenzi ni moto, usikaribie sana. Nikakupenda bila breki, sasa machozi yanatembea kama mvua, na marafiki wananiuliza, bro, utasahau lini? Nacheka tu soon, very soon, lakini usiku nalia.
Ongela mwanangu we, ongela na mimi mama ewe niongele.
Ongela mwanangu we, ongela na mimi mama e niongele.
Mama usungu, mama usungu.
Nyama la mwanangu, nyama la mwanangu sungula mdele linauma linauma mno
Oye. Ipeni pole wenzangu.
aye linauma mno aye.
Ehe, mmeona? Mmeona?
Alafu watoto wa siku hizi jamani. Hivi pale kwani angetusalimia ingekuwaje? Mmeona jinsi alivyotuangalia kama nyanya mbichi sokoni?
Wewe sasa utampiga asipokusalimia. Kumbe washaua.
Mimi jamani asubuhi kanisalimia kama kawaida. Ananijua lakini. Mimi akiniletea kuleta ndugu yangu mimi akili zangu ndiye tunajua. Ninaweza nikampasua yule mkamshangaa hapa ndani.
Yaani huyo ndo Debora bwana, ndo bi harusi.
He, untua bibi. Debora nimekufanya nini? Wewe umechanganyikiwa mpaka unashindwa kujua jina la bibi harusi. Samahani, unanitafuta? Unanitafuta?
Shogangu. Yaani alichotufanyia hapa ni mpaka nimesahau jina. Yaani kutunyali kati sisi tumoja kwenye shughuli yake. Ah.
Amepitiwa ndugu yangu mpaka ataja Debora. Si unaona mambo yenyewe?
Sasa lakini watu hawajui, hawamjui Tobi. Huyu anaweza akaenda kaolewa, akaachwa na akaolewa mwingine. Tobi ukitaka kumuuzi, niuzi mimi mama yake. Sema huyu binti hamjui. Lakini huyu mimi naweza kwambia hivi mwakani nikakuiteni tena tukashughulikia harusi ya mtu mwingine hapa. Mimi Tobi namjua, Tobi anataka wazimu. Ha, mimi ndio kila kitu kwake Tobi. Na ndio maana ya mambo nayafanya mimi hapa peke yangu. Nimewafukuza ndugu zake wote siwataki. Na ameridhika tunafanya kazi.
Yaani kwa ujeuri wake ule, shoga yangu yani mimi kesho. Kesho nakwambia shoga yangu yani asipojiangalia kesho mama nitamnunia yule mimi, nitamnunia shoga yangu. Yaani kwanza yani nimemshangaa yani mimi uzuri wote huu shoga yangu wa kwenda kuninyali. Ah! Hey, yani mtoto mjeuri usije kuona.
Wewe utamnunia, lakini mimi maji ya moto nitamwagia. Maana yani kanikela, unajua kanikela. Yaani yule binti anadharau.
Hatari ile.
Ndugu yangu, yani hapa nashindwa kuelewa sasa, sijui ndo Mungu ameamua na mimi kunilipizia, hata sielewi.
Da, sasa kaka pole sana. Sasa tufanyaje? Tumchane live au?
Acha mimi nitawafuata mmoja mmoja. Kwanza naanza na yule dogo, nampa shiti zake, alafu namfuata mke wangu. Nizungumze naye kwamba akome kuniaibisha kwa sababu namna hii rafiki yangu noma.
Kitu gani anachokitaka kwani? Eh? Kitu gani anachokitaka? Mbona yule ni mtoto mdogo tu? Sasa kama hajaona mtu mwingine kwenda kutembea na mtoto sikudhalilishana huko.
Alafu mtoto mdogo rafiki yangu, sijui kama anaweza kumnunulia hata chupi.
Kudhalilishana.
Ambacho kinaniuma ni kwamba mimi nimekuja kwenye harusi kwa lengo tu la kufurahi na rafiki zangu tusherekee. Matokeo yake sasa nimekosa amani, nimekuwa kama mtumwa.
Na wewe nini bwana, si ukakaa na wanawake wenzako huko? Ah.
Yaani mimi nakaa kule na wanawake wenzangu na alafu nakuja kukulinda huko.
Sisi tuna kikao na cha wanaume hapa tunaongea sisi wenyewe. Kwani kuniingilia ingilia? Kila sehemu naokaa mimi naona nataka ukae.
Ah. Mimi siwezi kukaa bila wewe. Yaani unakaa kule kwa wanawake kule nakuja kukulinda mume wangu. Alafu naona niangalia nini? Mbona na midevu yake? Wewe usiniangalie vijicho vyako vijinga jinga hivi. Paka wa hoteli.
Unajua mimi sipendi mambo yako na ndio maana nikakwambia ubaki nyumbani.
Na mimi ndo naendelea kuzalisha mpaka marafiki zako wachane nao. Alafu hapo anakufuata sisi ndo wanakutongozea wanawake.
Yuko hoteli.
Karibuni basi.
Karibuni basi hata mkae.
Mwanangu mimi hapa. Mbona sina haja ya kukaa kwenye kochi?
Ah, bwana mama njoni mkae.
Ah, chini hapa pasafi, hata chakula unaika unakula.
Ah, dada hata hujajua mtoto anaendeleaje ushakaa.
Mama mdogo njoo basi nawe ukae.
Mimi nitakaa bwana, nishakaa sana huko nilipotoka mwanangu. Asante. Mimi nataka nijue hali yako vipi.
Kwanza mimi naendelea vizuri. Afadhali hata mmekuja. Maanake nilikuwa bored kwenye hii nyumba. Wamekuja ndugu zake Tobi, kuna watu wa kila aina.
Tumeona hapo chini.
Umeona eh? Kuna wale warefu, kuna mwingine mfupi mpaka hapa mamao, na wale saizi ya kati. Na kama unavyonijua mwanao, kuongeaga na watu shida, ningeanza kuongea na nani mimi pale nje?
Hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Kuanzia 40, 60 mpaka 100. Hapa aondoki mtu. Sawa eh?
Alafu kitu kingine dada ambacho huyu hajui, sisi ndo watetezi wako. Huna ndugu mundani. Ah, leo na kesho kutwa wamekuteta, wamekupiga, wamekufanyaje? Sisi ndo mabodyguard. Sisi ndo tunakutetea bibi.
Mama acheni utani bwana. Harusi ikiisha si mnaondoka?
Aondoke nani? Aondoke nani? Nishakwambia aondoke mtu.
Basi kuna ndugu zake Tobi hapa, wengine wamekuja na mabegi. Harusi ikiisha na maana wanakaa humo humo ndani.
Haina shida, tutaishi nao tu. Tutaishi nao vizuri.
Hapa ni wengi watakuja siku wa kuvamia kupiga nao kujitetea ndio ha.
Hey, haya mabosi nimewasikia. Mama mdogo mwenyewe bosi wangu. Kaeni basi niwaletee vinywaji.
Nimekuita kistaarabu sana kwa sababu nimeona kila ambacho ulikuwa unakifanya kule kwenye majani na mke wangu.
Sio kweli brother.
Sio kweli? Ah, kwa hiyo mimi nakuzushia, si ndio? Hivi nikuulize swali moja, unachotaka wewe ni kuniaibisha mimi ndani ya huu mjengo, au sio? Kwamba tuonekane mimi na mke wangu tunachezewa na mtoto mdogo kama wewe, si ndio?
Bana bro, ni shetani tu amenipisha.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja kwamba mke anauma sana. Mke anauma mno kuliko unavyofikiria wewe. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo naomba ucheze na hao ndama wenzio. Sio kila mwanamke unamuona humu ndani humu anazurura zurura ukafikiri ana mtu wake. Wanajiheshimu na sisi tunawaheshimu. Kwa hiyo naomba mjiheshimu na msifanye mambo yenu ya ajabu. Hiyo sura yako nitakuja kuifanya kitu kibaya mpaka ushindwe kutazama na jamii. Mimi sio level zako. Mimi sio mtoto mwenzako. Heshimu na mimi nikuheshimu. Usicheze na mke wangu.
Samehe brother.
Mimi nimeshakusamehe. Ila ikijirudia tena. Hey, my friend, I'm a bad person. Trust me. Hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Kwa nini baby?
Hivi wewe na umri wako wote uliokuwa nao mpaka sasa hivi bado wewe unadili na watoto wadogo tu?
Usinitukane, unatukana nini?
Sio nakutukana, unashindwa kujiheshimu. Wewe kutembea na mtoto mdogo kama yule? Eh? Ulikuwa una kiss kule kwenye majani na yule mtoto Jimmy sijui. Hivyo kuniaibisha mimi kiasi hicho? Jimmy?
Jimmy tuna.
Ah, huelewi. Usitake nikwambie kwamba ulitaka nije mpaka pale ni uone kwamba nimekuona ndio ujue kwamba nimeona ulichokuwa unakifanya. Ulikuwa una kiss kule kwenye majani na yule mtoto Jimmy sijui. Hivyo kuniaibisha mimi kiasi hicho? Jimmy? Sasa sikia nakwambia hivi. Nakuheshimu. Na sitaki kuvuruga sheria ya watu kwa sababu naheshimu taratibu ambao upo. Ila jua tukifika nyumbani tutamalizana. Na huyo mbwa wako huyo.
Wataipata mtaani.
Mtaani huko habari wanayo.
Watajua. Umependeza.
Arudi.
Nimezaa.
Mkute mmeweka hadi shughuli.
We!
Kama kuolewa.
Sasa wasijue. Wasijue mimi nani? Wanaipata Mama Juliet ni nani?
Ambia mjumbe mwenyewe anataka kumpa nafasi ya ujumbe kijijini.
Achia. Achia.
Basi nitapiga ile zile picha zile nimevaa hivi na sherehe nini ukawaonyesha ukawaonyesha.
Ha, utapiga sasa ukipiga picha naweka wapi? Ile ya hivi nafanyaga hivi. Oh, ndo Juliet.
Mashallah.
Ulichonitia?
Wewe unitia nini mara kwanza? Juliet. Najua kuanzia kesho nakuwa ni mke wa mtu. Muda mwingi sana utakuwa upo na Toby. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda Juliet.
Dominic, inabidi ukubaliane na hali halisi. After all, wewe ni mwizi tu, unaiba mali za kaka yako.
Juliet, najua, lakini angalia mimi ninavyoumia na kupenda Juliet.
Hata mimi nakupenda pia. Lakini imefika muda ambao na mimi nataka niolewe, niwe na mume wangu.
Naomba nikuulize swali.
Yes.
Hivi unampenda kweli kaka yangu au unaamua kuolewa kwa sababu umepangwa tu uolewe?
Dominic, swali lako ni gumu sana, siwezi kulijibu.
Mimi nilijua tu itakuwa ngumu. Lakini kuanzia kesho sitaweza kuwa nawe tena karibu. Lakini kuanzia sasa nitakuwa sipo huru tena na wewe. Juliet, niko naomba tufanye kwa mara ya mwisho. Please.
Oyo.
Bwana, mtu karibu bwana.
Eh? Ndugu zangu.
Karibu sana ndugu yangu. Mambo vipi?
Kwema. Vipi? Inaonekana kunaonekana kume happen.
Tayari.
Midomo inacheza.
Mbona suti mkononi?
Ah, ndugu yangu, ili sio swali. Wewe unauliza jibu. Eh? Kama nyinyi hivi pamoja na watajuaje mimi kesho navaa suti tena na viatu vyeusi? Na nimepita mtaani watu wote wanajua wote anaenda kwa ndugu yake kesho anaoa.
Nimemiss sana vituko vyako.
Ulishinde mimi mzazi. Mimi nilikuwa nimemisi vituko vyake.
Mimi kwa Katumi.
Ah, bwana vituko bwana we.
Okay.
Sasa sikia. Tia mishikaki pale. Kaeke vitu ndani afu uje tukae pamoja tuzungumze.
Sasa wakati naenda nimebeba mavitu yangu haya. Unajua leo nimekuja na suti. Hata ile suti sikutaka hata kutia kwenye mkoba. Suti iko nje. Kwa hiyo nimebeba suti yangu pa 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 pa. Sasa napita kwenye kile chumba cha Dominic kwa ajili ya kwenda kile chumba cha pili. Nikasikia sauti. Nikajiuliza huku mbali kote huku nani atakuwepo saa hizi ikiwa watu wote wako kwenye shughuli. Nikaenda. Leo nikasikilize tu nani yuko pale. Basi nafika pale kwenye chumba kile kile cha Dominic. Nisikia sauti mwanamke na mwanamume. Watu wanazungumza nini. Sasa naenda kuchungulia, huwezi amini, ni bibi harusi na Dominic.
Wewe hapana, we haiwezekani tena, ongea taratibu wewe. Umekuja tu muda huu unaanza kuongea habari hizo, wakikusikia watakupiga.
Nakwambia kabisa, bibi harusi mtarajiwa ambaye anaolewa kesho na Dominic.
Una uhakika au unaongea tu? Una uhakika? Hujui jambo la hatari, tumeshajiandaa tu kesho harusi. Wewe unaanza kuongea habari hizo
Sasa nikajiuliza hivi ni kweli hiki kitu hiki? Nikajua tu jambo ni zito hilo.
sana.
Kurekodi.
Wewe muongo, nione, naona ulirekodi. Nione.
Maana yake nilijua tu nitakuja nitamwambia mtu atakuamini.
Yeye atabisha.
Nani bwana harusi Tobi, yani shemeji, mtu na shemeji yake wanafanya hivi.
Wewe kabla hujalipua nitumie na mimi kwanza.
Okay, nikutumia wewe. Kwa hiyo na wewe utafanyaje?
Nitumie. Yaani mimi yani mimi ndo navuruga. Yaani
Sawa, hiyo hapo inakuja. Simu iko wapi sasa?
simu nimeweka chaji ndani.
Sasa nakwambia kitu. Mimi na wazazi wako wote nitaka nimwache. Tena kama yani nitaka nimwache.
Sasa hawa si ndio ndugu wa mume wale ndio niliwazuia? Niliwazuia wasije, ndio wanaandika vitu kama hivi. Maanake leo mitandao yote najua wameichafua. Ehe, sasa na mimi hawa hawanitishi, hawa mimi hawaniwezi. Hii harusi mimi nitaifanya na nyinyi wenyewe mpo na mtashuhudia.
Kwani wao wanatakaje wao?
Wanataka kuja kwa nguvu. Sasa kwa sababu mimi nimewazuia, wananitumia vitu vya ajabu ajabu kwenye nani. Sio nataka kunichafulia jina langu mjini hapa. Wanajua mimi mtoto wa mjini, hawaniwezi. Mimi hawaniwezi. Nyewe subirini. Hii harusi tutaifanya. Kwanza muda wenyewe umeshapita saizi. Watoke mikoani huko, sima chokoloni wapi waje huko watafika saa ngapi? Hamna kitu kama hiko. Nyinyi kaeni afu mtaangalia muziki utakapokwenda hapa.
Yaani bora hivyo walivyokuwa wajaja. Kwa sababu yani chakula kiwe kingi au sio? Yani wakija wao wajazane vyakula vidogo nini? Kwanza mimi napenda kula yani haifai. Wangekuja songeni bana bana shoga yangu. Sherehe soga ni la harusi. Sherehe kula shoga yangu. Unywe ule au sio?
Si mnanijua lakini mimi shughuli zangu ninavyozifanya. Hey, watajijua mwenzangu. Yaani mimi hawaniwezi kwa taarifa yao.
Mama, shikamoo.
Bwana baba, habari yako?
Salama salama.
Karibu.
Haya, shikamoo.
Vipi, umefika saa ngapi?
Mama, nimefika muda kweli kweli. Nikajikuta tu niko na wenzangu huko nje nikawasalimia.
Ah.
Shikamoo mama. Nikala nyama.
Ah, umewahi.
Nimekula nyama.
Maana ile nyama nimeweka special kwa ajili ya marafiki zake wa kiume tu.
Kweli? Ndio maana kila nikiangalia hivi sioni wanawake nikasema mipango hii. Walter, utaoa lini? Bado nipo kwanza. Unasema bado nipo sana. Kwa kuwa atakuwa mimi bwana. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado ni ushauri harusi. Eti nizibe masikio. Wengine nifumbe macho nisione wakati naibiwa.
Sasa wewe unakosea. Sikiza nikwambie wote. Hiyo nyimbo haitakiwi kwenye sehemu kama hii. Hapa kwenye harusi sasa unaimba nyimbo hiyo unaenda ukataliwa kuolewa.
Yaani mama, unajua nyimbo yani imenikaa kwenye kichwa leo. Nikasema kwa nini nisiimbe tu eh? Walter, utaoa lini? Bado nipo kwanza. Unasema bado nipo sana. Wako atakuwa mimi bwana. Unanishauri harusi? Eti nizibe masikio. Wengine nifumbe macho nisione wakati. Mama, nioja kusalimia tu. Haya, niko huku.
Unajua huyu mtoto dadangu marehemu, lakini mama yake mimi mwenyewe ndo nimemlea hapa. Sasa hivi ana maisha yake ameenda huko. Sasa yani akija dakika moja tu nagundua kama ameshaingia hapa ndani.
Yaani nimempenda yani jamani yule shakaramu.
Yaani mtu kama huyu hataki umo unamjua huyu anataka umo.
Kama nataka umwage.
Mimi binafsi yangu nakushukuruni sana. Yaani nikichukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwenu, nasikia moyo wangu unafarijika sana. Kubwa mimi siwezi kukulipa, Mungu peke yake ndo anaweza kukulipa, kwa sababu najua mmeacha shughuli zenu za msingi sana kuja kunisupport mimi. Tobi kama Tobi ningeshindwa kusimama katika hili. Nashukuru sana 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 sana. Yaani sijui niseme nini, lakini
Maneno yangu peke yake yawe yanatosha kwenye kutoa shukrani zangu kwenu.
Inshallah Mungu ataweka heri zake.
By the way, hongera ujue kwa kufikia mpaka hatua ya kuoa bwana. Si mchezo.
Inshallah.
Wali bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo nipo sana. Wakuwa nitakuwa mimi bwana. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado unaniuliza harusi? Eti wengine zibe masikio, wengine nifumbe macho nisione wakati naibiwa.
Lakini tuna mazungumzo hapa, kama unavunja mazungumzo.
Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado unanishauri harusi? Eti wengine nizibe masikio, wengine nifumbe macho nisione wakati naibiwa. Walter! Wali, utao wali. Walter, utao wali. Bado nipo nipo bwana.
Hajachaga masiara.
Mimi kiukweli vituko vyake vinanifurahisha sana. Mimi nikimwonaga huwaga nafurahi siku zote.
Bado yupo yupo mwana.
Sasa nini maana kubwa nikatisha tamaa mimi au vipi?
Unajua masiara mengi huyu bwana.
Masiara mengi sana, lakini unajua nini, anapokuwepo sehemu kama hii mimi kiuwaga nafuata burudani sana. Napenda mambo yake kiukweli.
Na muda mwingine chizi sio lazima atoke madenda, tumshike tumfunge kamba huenda.
Unasema bado nipo nipo. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado mnanishauri harusi? Eti wengine nizibe masikio, wengine nifumbe macho nisione wakati naibiwa. Bado nipo nipo kwanza. Sasa unajua kitu gani? Hii nyimbo leo bwana kipande kimenijia, yani kinanijia, yani kinanijia kiasi kwamba nikasema nije kwa ndugu zangu kwa sababu tukutana hapa kote ni ndugu jamaa na marafiki. Nilikuwa naomba namba yenu ya simu tafadhali sana.
Sasa wewe namba zetu za simu wewe za nini?
Jamani, kuna ubaya mimi nikiwa na namba zenu za simu. Basi jua tukawasiliana kwenye mambo mengine. Ndio mwanzo kufahamiana.
Lakini huyu kama mjui anapenda kuna nini nani sana na mastaa. Wacha nimpe namba.
Sawa. Alifu huwa inaanza kwa ujiti.
Andika.
Okay.
0 2 1 2 3 4 4.
Anyway, sasa kuna jambo litawajia. Bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo. Wakuwa nitakuwa mimi bwana. Wakuwa nitakuwa mimi. Poa. Wewe. Ngoja tu.
Mjomba Lusungu, na maana yangu kuwaita huko. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa vya siri. Nikasema mjomba ni mtu mzima na Lusungu kwa pamoja, hii ni siri. Hii kuna jambo kubwa kidogo limejitokeza. Jambo kubwa sana. Na nikwambie ukweli, lina ukubwa wake. Yaani hilo jambo liko kwenye mapana yake. Unajua ukitaka kuzungumza vitu kama hivi lazima ujifiche. Umeona bwana? Sasa leo unajua mimi kwenye hii toka nimekuja hapa situlii, napita pita. Na maana yangu, yaani na maana yangu tu. Sasa kwenye kupita leo bwana, si nikapita kwenye ule mlango pale, nikamkuta nani bibi harusi na Dominiki.
Wanafanyaje?
Wewe mjomba mkubwa, wanafanya ya kwao malovee.
Muamini sana. Ni mwaminifu, hapana hakuna kitu kama hicho bwana.
Sasa mjomba, ukisema hivyo mimi uniamini?
Naweza kuamini, lakini kwa Dominiki sio rahisi.
Nikueleze kitu. Kwa kuwa mimi huwa sipendi kusutwa, umenielewa? Sipendi kuonekana mbaya. Vitu vingine nafanya kwa hiari yangu tu na moyo wangu. Umeona bwana? Lakini nikahisi tu yatatokea haya ya kutokuaminika. Nilichokifanya sasa, baada ya kuona macho live bila chenga, nikaona na wenzangu niwarekodie. Umeona bwana, mimi nimerekodi kwenye simu yangu mchezo mzima 1 mpaka mwisho. Nakwambia ukweli, nikarekodi. Na hapo sijataka kukupa tu kwa sababu naogopa hala hala mwanadamu.
Haya, tuonyeshe ili tuamini kama ni kweli. Tuonyeshe.
Nisamehe sana, nisamehe sana kwa sababu hivi vitu ni vitu vikubwa.
Mimi nimeshakusamehe baba.
Nakwambia sio vitu vizuri mimi kuonyesha vitu kama hivi.
Tupo ushahidi, tupo ushahidi.
Wewe mjomba wewe. Mjomba. Mjomba. Unazingua wewe mjomba, mjomba. Mjomba. Mjomba.
Umetokea nini? Umetokea nini? Picha.
Wewe unazingua bwana.
Bana, nakuheshimu. Nakuheshimu. So unakuja unasikiza. Unanivutia nini?
Unaleta utani mpaka maisha ya mtu, si ndio?
Mimi nimefanya kitu gani?
Unaleta utani mpaka maisha ya mtu.
Bana, nisikilize bwana. Nisikilize bwana. Nimekukosea nini? Wewe unanitoa kule mkuku mkuku unaleta kosa langu nini?
Water, please nakuomba ile video kwa wapi? Nitakupa pesa yote unataka. Please Water, nakuomba mimi mwana mwenzio usinidhalilishe Water. Please. Water, utaharibu kila kitu, Water utaharibu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja brother. Kuhusu video, samahani sana. Tena sana. Nimefanya hivi makusudi nikukomeshe. Lakini wewe mtu gani ambaye hujui dada yako, hujui shangazi yako, hujui shemeji zako?
Water, unaongea nini?
Ninachokiongea ndio hicho. Ya kwamba video umeona imekufikia. Jua nyumba zima hii jengo. Unaona jengo watu wote saizi wako wana enjoy. Ndio unafanyaje kuhusu simu? Tusikupate, tukikupigia unatoroka.
Tatizo. Nakuulizeni ungwana, mamangu ana nini analia huko nje, watu wanakaa vikundi vikundi, nini tatizo?
Nitakujua. Chukua simu.
We. Subiri.
Nini? Chukua simu, chukua simu, chukua simu.
Hebu kwanza.
Chukua simu, chukua.
Hebu acha. Acha kwanza.
Yaani usiamini, yani mimi hapa mume wangu yani nimefika mbali. Yaani tulivyopoteza muda wetu sisi kuhangaika kwa ajili ya shughuli. Na mwenye huruma sana ndugu yangu.
Yaani shoga yangu, kwa nini mwanamume kwa nini mwanamume mpole anapata mwanamke kahaba? Yaani huyu mwanamke huyu ni kahaba huyu. Kitendo alichokifanya leo cha aibu. Yaani katufedhesha wanawake wenzie jamani.
Hey. Vipi?
Nini bwana, nini?
Hey. Amka, angalia huku.
Nini?
Kimewaka.
Mungu wangu. Huyu si bibi harusi huyu?
Aha.
Imekuwaje?
Fuma nizi fuma.
Yesu wangu, kesho kutoka kuna harusi kweli?
Hata sijui ndio huko wajumbe wana discuss kama kutakuwa na harusi kesho, sijui ni huko nje kote kimewaka, watu wote wamepata moto. Haya mambo haya yanatokea hivi. Isiye na wewe mimi nimejinanilii, nimejicommit hapa, alafu na kutokea mwisho wa siku unanifanyia hivi.
Kwa hiyo mimi unanifananisha na yeye?
Ah, sasa ndio remind.
Mtoka hapa. Niache mimi nilale.
Come on ma. Hey.
Niache.
Usinune basi, usikasirike na wewe.
Ah, niache nilale zangu. Sitaki. Unamtania.
Tobi mwanangu, naomba niko chini ya miguu yako. Swala la kumuoa huyo binti naomba life. Tena naomba life kabisa. Aibu aliyotutia mimi sitaki tena kumuona wala sitaki kumsikia. Na niko tayari hii gharama yote iliyoingia mimi niko tayari. Ipotee bure, sio tatizo. Lakini swala la kumuoa huyo binti naomba mwanangu sitaki hata kumsikia tena katika maisha yangu.
Hata mimi siko radhi. Siko radhi kabisa.
Haiwezekani mwanamke kama huyu kufanya matendo mabaya namna hii, matendo ambayo sio ya adabu. Anachanganya ndugu wawili katika familia moja. Haya mapenzi gani? Ya paka au ya mbwa?
Tobi, nakuomba ufanye kitu kimoja. Ukitoka hapa ndani, naomba umtoe huyu binti, sitaki kumuona. Umfukuze wewe mwenyewe kabla mimi sijatoka humu ndani. Nikimfukuza mimi nitakuja kumuua. Naomba hilo ulifanye, niko chini ya miguu yako, sitaki kumuona tena huyu binti humu ndani.
Mamangu, nimekusikia. Mjomba pia nimesikia uliyosema. Nami pia nizungumze kitu kimoja. Hayupo mtu anaumia zaidi yangu mimi. Mimi mama naumia sana. Naumia sana kuliko watu wote hao. Yaani uma. Ila maamuzi yake magumu kiasi. Niseme hivi. Mapenzi yana shujaa. Alioshinda vita alikufa kwenye kitanda na mtu asiyekuwa mkewe. Kuleni, kunyweni.
Walisema olewi,
Mbona kaolewa?
walisema mpati, walisema mpati,
Mbona kampata? Mbona kampata?
mbona kampata leo,
Mbona kampata?
mbona kampata leo.
Mbona kampata? Mbona kizito eh?
Ndio maana yake. Umeona? Wenye wivu walinyonga kupande juu akaziba wamemine zege limiminike. Baraka za mwanamke kujiachia, mwanamke kujiamini, mwanamke kujishebedua. Maliza hapa.
Shoga mpendeza.
Shoga yangu umependeza. Mwenye wivu apande juu akalitungike zege litiririke. Kwa raha zako.
Mbona kijijini sio kuja kuishi.
Wacha nini bibi na kijijini kwangu? Watu kutoka hapa na magari yetu.
Tuna nyumba zetu nzuri, kuna kuvunjiwa tena?
Hakuna tena mambo hayo. Hebu jiangalie.
Mama una mipango mingi.
Ukiwa na mkwe bibi, mkwe kweli bibi, unatoka na kila kitu kijijini, watajibeba wenyewe kwa raha zetu.
Wewe mbona mamako alibadilika alikuwa hivi?
Umeona?
Mifereji yote imezibika usoni.
Mcheki nilikionyesha.
Unaiona?
Mcheki. Shoga yangu nilikuwa navyo hivi.
Mimi mwenyewe unajiona kama Cinderella bibi.
Mtoto mbaya. Ah, ukiulizwa msimamizi.
Mkafanya kijijini.
Ukiulizwa ndo msimamizi.
Kabla ya yote napenda kukuuliza Bwana Tobi, uko tayari kumwoa Juliet Mgama?
Niko tayari.
Na kwa upande wa pili, Juliet, uko tayari kuolewa na Toby Richard?
Ndio, niko tayari.
Samahani ndugu mchungaji, nilikuwa naomba nichukue fursa hii adhimu kumuuliza mpendwa wangu kama kweli ananipenda na je, yuko tayari kuolewa na mimi Toby Richard Mgaya.
Nipo tayari, nakupenda sana Toby.
Juliet, watu wote waliokusanyika hapa ni kwa sababu ya upendo wao kwetu. Nami nakupenda sana. Namshukuru Mungu kwa kunichagulia chumba mzuri sana, mwenye akili sana. Naamini muda mchache tunakwenda kuwa mwili mmoja na kwenda kufunga ndoa ambayo hakuna kitachotutenganisha chochote kile, leo, kesho, mpaka milele. Pendo wangu usikufananishe na chochote kile zaidi ya thamani ya Farao. Ila kabla ya yote, napenda nikupe kitu ukitizame. Baada ya kuona, alafu nithibitishie kama kweli unanipenda na upo tayari kuolewa na mimi. Usishangae, video hiyo peke yako ndio hujaiona pamoja na ndugu zako, lakini watu wote hao unawaona wameiona. Namshukuru Mungu kwa kuniamsha katika usingizi mzito ambao ungenipelekea kifo. Niseme kwamba ndugu jamaa na marafiki, najua upendo wenu kwangu umekufanyeni leo mkusanyike hapa, lakini sina budi ya kunyanyua kinywa changu na kusema kwamba sina sababu ya kuoa na kuumia. Ndoa hii naiahirisha mpaka pale Mungu atakaponichagulia na kunipa nguvu. Asante mama yangu kipenzi. Asanteni ndugu zangu jamaa na marafiki kwa kuja. Pia namshukuru Mungu kwa kuniamsha katika usingizi mzito, nami pia nimeamka.
Yuko kule nyuma eti ananitaka kati ya mkubwa afu mimi mdogo ananiambia eti ananipenda.
Ilikuwa mmoja.
Kunyanyuka hapo usiende mbali.
Ah, rudia hivi mama muingilia hata sauti yake haijasikika. Rudi hivi.
Wapi huko?
Huku ah.
Hapa.
Hivi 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 rudi nyuma nyuma nyuma.
Katikati kidogo.
Hapa.
Hapo.
Eh, kwa sababu sitaki kuonekana.
Nikuongea naye.
Ulisimama?
Eh, hapa ndo nikarudi tena kukaa.
Haya, simama.
Nisimame.
Huyu mtoto.
Oya watoto, tokeni.
Usiangushe yani shughuli inaendelea. Umeelewa?
Sasa naogopa continue inaweza ikawa sio pale ninachomaanishi.
Yaani kama limewekwa ina maana watu wanataka yaani
Eh, fine eh. I problem to continue.
huyu aenda hivi kama
Unaangalia mazingira afu ndio unaanza kukusanya vitu vyako. Eh, anakuta huyu mmoja. Alafu akishapita ukiwa ukiwa peke yako kwanza. Ukiwa peke yako utaangalia mazingira ni kichaya alafu nani alafu baadaye ndio unakubali vitu vyako.
Okay, bado stand by.
Wewe ni piti ngoma ili piti.
Stand by. Oya, watu.
Unageuka hapo unaanza ku hapo unaanza kuelewa kutikisa kichwa, unarudi kwenye gari unaongea vitu vyako unasema gari unaondoka. Umeelewa? Musa! Eh, umeona hapo juu? Kibule, kama Ulaya juu unajua yaani hivyo. Ya, umeelewa?
Talipa iPhone 6.